Baba, nilikuwa naomba advice kidogo. Niko na best yangu ampata job na analipwa salary ya 6000 per month. Sasa alikuwa anauliza anaweza hamia nyumba ya pesa ngapi hivi? Ah, 6000 kwani anauza maji ya chumvi? Hapana, ameandikwa kazi ya kuchunga hapa Kino. Ah, na kwani ni chai anachunga? Wewe unajua 6,000 ni nini na hii uchumi? Si ati kuchunga hivyo baba, like ni soja mahali. Soja na analipwa 6,000 ama ni kiwete? Hapana, ako sawa, but uzuri ameambiwa akikaa inaweza panda. Sasa unakaa aje mali unalipwa na pesa ya chapati na managu ya mwezi mzima? Anyways, anaingia na atoke saa ngapi? Anafanya 6 to 6. 6 asubuhi hadi 6 jioni. By 6 jioni Uhuru Park inakwanga imefungwa. Uhuru Park tena. Ndio, if you are a good friend mwambie atafute jacket ya baridi na socks. Akalalange Uhuru Park. Basi lakini nilisikia hata kuna kwanga na nyumba za 4,000 hivi. Sikatai, hata nyumba za 600 ziko, lakini swali ni atakuwa anakula njaa nyumba ya 600. Aya, unashanga wanaishi vizuri sana kwanza kwa a gated compound. Nyumba ni ya gazeti imefensiwa na mwiba. Si hapo kukinyesha wenyeji wanaenda na mafuriko. Wewe wachana hata na mvua, si jirani akazwa na ana tishu. Anapita na mlango. Wa? Yes, people are suffering outside here. Sasa huyo rafiki yako ako ile stage unasikianga tunaita hali mahututi. Sasa ni muadvise aje? Huyo kama unamjali ile ya kabisa kabisa na unaweza taka kuona akisucceed. Mshahara yake ya kwanza mwambie anunue ndimu na tangawizi.
My lord.
Wapi? Limuru. Enda akazungushange na huko mali kuna baridi watu wako noma.
What are you saying, bwana?
Alafu thank me later. Hapo kuna kitu ya kuthank kweli. Lakini ni sawa, wacha nikaongee na yeye tu. You are welcome back for more advices.
Wangu nilikuwa ninaona tunaenda kukua watu, lakini sasa ninaona tunaenda kukua watu lalifake.